Kwa siku unaweza ku unfollow watu wangapi kwenye page yako?
Do unaweza kwa mfano na kublock as long as I feel like you piss my mood off.
Kwa mfano leo umemblock nani na kwa nini?
Siwezi kutaja jina. Ni unfollow tu. Hivi hata niliwahi kumfollow, sijui, but she follow me, she liked me, I love her, lakini statement yake iliniumiza nikashindwa jinsi ya kumshauri kwa sababu dunia yetu ina mambo mawili, kiki na reality. Malkia Karen, nampenda sana rafiki yangu, ila alichokitype online kuhusu mtoto kilini I was like, really? No, just
She said what? You are so sensitive for that. Alisema nini?
no, kusema anatamani kutafuta maisha na kumpeleka mtoto boarding. There's no boarding for that little kid.
Boarding. Mtoto wake ni age gani?
Ni, yeah, 8 months kama sijakosea, mwaka basi, hata mwaka
Hivi kuna boarding za 8 months
Watu wanapokea. Sema ni
wapo.
ama daycare?
wewe kama mzazi sasa umpeleke au vipi?
Ni wewe ni sasa umpeleke
Lakini wanapokea mpaka miezi 6.
mpaka miwili if you are ready.
Adam, hiyo ni daycare, that's what I know.
It's a daycare or it's a
Lakini sio boarding though.
Sio kwenda kumweka huko
Sasa
center care.
kalale.
kama ni kitu kipo na watu wanafanya, kwa nini umepanic? Yani umeona kwamba
Mimi nahisi na mwanamke niliyebanwa, huku nina ushakaramu, huku nina ubadbi, huku nina stress, huku nabidi ni trend, huku nabidi niwe na hela, huku nabidi ni, but I never adapt my baby to someone else because trust me, what you feel not someone feel. Unachokifeel kuhusu mwanao sio mwingine atakifeel. Afu nishinda, siwezi kumshauri. At least I'm sure kama kuna wasichana wengine wana nguvu walimpigia hata simu.
Mimi nilimpigia.
Mimi nilijikuta mami alimpigia, umeona? Yaani hakuna msichana ambaye hakushtuka na ile kitu. So like really, hata ningempigia ningemwambia naomba mtoto mlete nyumbani. Mlete kwangu basi. So
Kwa sisi wanaume tunasemaje? Kennedy?
Si tukitoka kwenye mkutano wa wanaume nafikiri tutakuwa na tamko, lakini
Na yenyewe ndio sababu, kwa sababu kama ingekuwa mwanaume wake yuko sawa naye alikuwa anaweza kumwachia mtoto na akaenda kwenye kazi zake akarudi akaendelea kufanya vingine, ila kwa sababu wanaume wa Tanzania wanaonaga sisi tukizaa ndo vyetu.
Umesema wanaume wa Tanzania?
Sema tu baadhi.
Sio wote, baadhi. Sasa wewe sasa Adamu umeoa una mtoto mpaka leo na ni mkubwa hata
We, Adamu hivi kumbe umeoaga? Mbona usemi na tuko hapa?
Kwa ulikuwa unazungumzia kwamba Sprite ndo kinywaji sahihi muda huu? Sprite.
ana mambo yake, umeelewa?
Adam,
Kwa familia yako iko nyuma ya kazi yako, umeelewa? Kwa familia huwezi kuichanganya na kazi. Pia nilikuwa naona kuna mchanganyiko wa brand na mimi sijawahi kwenda kazi kwenye mtandao nikasema nalia nisaidie siwezi kuperform. Nitamwambia wewe hudumia mwanao hivi na hivi, kwa sababu you as yourself, if you accept being pregnant you have to accept the baby. Huyo ni wako, chooni, barabarani, uchochoroni, nyumbani wako, ila jua unamwachia nani, ila sio ukamtupe sehemu.
Ni wa kwako.
That is the difference.
That's GIGY Money, man. I appreciate your love for
Yeah.
Yeah.
that. Unaweza muona Gigi kama vile labda ndio mpeleke. Lakini ndio maana kwamba hey, hata ku comment kashindwa, amemunfollow kwanza.
Naelewa mimi na mtoto ni vitu vigumu.
Sababu either angetype mambo magumu sana pale.
Kwa mtandao asingeeleweka.
Na mama so shout out for that. Busara umeitumia hapo.
Nitamfollow tena baadaye, maana hatujawahi kugombana. Maana tu nilikuwa nataka ile lipite, pite ije posting nyingine.
Kwani mami wewe umesema umempigia ulivyoongea amesemaje? Anamaanisha hata kumpeleka mtoto boarding na Babu G anasemaje kuhusiana na hiyo?
Siwezi kusema alichoniambia, lakini kiukweli hata mimi nilivyoona kwanza nilitikisika, nilisisimka, alafu si video ambayo naweza nikairudia hata mara mbili kwenda kuitazama tena kiukweli.
Ina
Huwezi.
Actually, yeah.
picha, ina video pia.
Ni video kabisa, umeona.
Haya.
So nikampigia simu nikamwambia Karen please no no no, kwa sababu Karen nafanya naye kazi hata kwenye project zangu za dada huku namweka, so tumekuwa tuna mawasiliano naye hapo na hapo.
Mimi ni rafiki yangu.
Kwa hiyo nikamwambia Karen please, hii haileti picha nzuri, drop out, yani itoe. Na akaniambia okay mami, I will do it, lakini nimeona bado ipo, na akaniambia na kuna 1 2 3, lakini siwezi kusema, maybe akiwa ready mwenyewe atasema.
Ni comments na like ndio kitu anataka.
Sidhani.
Labda kuonewa
Anataka
I don't think
huruma.
kumkomoa baby daddy, you trying to find a sympathy.
so. I don't think so.
Why you use the kid?
Mi ya kwa mtoto mimi naweza nikachamba mwenyewe na sura yangu ila mtoto wangu kalala. Kwa hiyo that's not the right place for the baby to be. Kwa kuonewa huruma. Actually tunatafutaga huruma. Sisi ni wanawake, tukizidiwa na stress nyumbani tunatafuta huruma kwenye social. Ila ule sio huruma mzuri. Nilikuwa natamani sana kama ananisikia rafiki yangu Karen, ndugu yangu, sio ni dadangu, sio ni mdogo wangu. I remember she came to me before having a baby, kwa sababu nilikuwa tayari na mtoto, so that's not the right way to muumiza mtu yote au kujionyesha huruma. Anamdhalilisha mtoto sana.
Maybe atatoa tamko siku za karibu. Let's wait and see.
Labda.